Waombeni kwa heshima na taadhima. Na CCM sisi ni wanyenyekevu sana. Hatuichukulii tu hii kwamba hatuichukulii poa. Tunajua kura yako ni ya thamani. Kura zenu za thamani ndugu zanguni. Wanaompenda Mama Samia mikono juu. Nimekaa na kina mama mkoa wa Arusha. Nimeishi na ninyi mkoa wa Arusha. Nimewagusa kwa namna moja au nyingine katika mkoa wa Arusha. Nikaona sasa ni wakati sahihi na mimi niungane na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwenda kuendelea kuwahudumia wanawake katika nafasi ya ubunge wa viti maalum. Kwa nini nimeamua wakati huu kufanya jambo hili? Nilimwangalia Mama Samia kama kioo cha jamii. Nilimwangalia Mama Samia rais wetu kama mama. Kwa hiyo wanawake wenzetu, tumekuja asubuhi ya leo kuwahakikishia jambo moja. Twendeni tukachague maendeleo. Twendeni tukachague nini? Maendeleo. Mama Samia, Mama Samia. Yaani katika hizo siku 100 mama ametenga bilioni 250 za kuwapa wajasiriamali wadogo wadogo na wanaoanza mitaji ya biashara. Nani kama Samia? Nani kama Samia nchi hii? Twendeni tukachague nini? Maendeleo. Ndani ya miaka hii minne, mimi Mungu amenibariki, nimekuwa mjumbe wa bodi ya hospitali yetu ya Mount Meru. Wale wanaojua Mount Meru waliokaa Arusha miaka 5 ni Mount Meru tuliokuwa nayo ile. Wanasema mnyonge mnyongeni. Pale hospitali kuna kila mashine ambayo utaikuta nchi yoyote duniani. Na mama baada ya kuweka mashine katika siku zake 100 za kwanza amesema anaenda kuajiri madaktari 5,000. Makofi kwa Mama Samia. Ili hao madaktari wakatumie vile vifaa ambavyo tayari ameshaviweka nchi nzima kwenye hospitali tulizo nazo. Lakini pia mama ameahidi katika siku zake za kwanza 100 anaenda kuajiri walimu 7,000. Mama katika siku zake 100, nadhani wote sasa hivi tunaona haya magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa mengi sana. Tatizo la figo kushindwa kufanya kazi, ndugu zangu. Wagonjwa ni wengi, na dawa ya ili huyu mtu aweze kuendelea kuishi anatakiwa asafishwe figo at least mara 2 kwa wiki. Na akiingia mzunguko mmoja pale Mount Meru kwa sasa ni 250,000. Mimi na wewe tunaweza. Mama amesema wale ambao hawana uwezo serikali itachukua jukumu la kuwatibia bure. Ndugu zangu, mimi kama mchumi, mimi siasa yangu ni siasa na uchumi. Ndio maana nikasema kundi la kwanza ninalotaka kufanya nalo shughuli ni nani? Wanawake wafanyabiashara, wanawake wajasiriamali, wanawake wanaojitambua. Ninaenda na ajenda ya siasa na uchumi bungeni. Nini tunakuwa tunafeli wakati tunapewa mikopo? Tunafeli kwa sababu mara nyingi tunapewa mikopo bila kupewa mafunzo. Huo ndio uzoefu niliokuwa nao nikiwa mfanyakazi wa benki ya CRDB. Inabidi kabla ya mtu kumpa pesa, hebu kaa naye, mpe mawili matatu, jinsi ya kutunza pesa, kuweka pesa, jinsi ya kununua, kuuza na kuweka mahesabu. Kazi hiyo nitaifanya pamoja na nyinyi. Kazi hiyo mtaniita wakati wowote, nitawaletea wataalamu, watakuja wakae. Ni darasa la lisali moja tu hapa, tukitoka tufundishane kuhusu jambo fulani. Wanaompenda Mama Samia mikono juu. Watakaoenda kumpigia kura, wale tutakaotoka tarehe 29 ni sisi wanawake wote wa Arusha.